Daraja hili linalojengwa na kufikia tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024 leo limefikia asilimia 53, 54, make nusu ya kazi, na mnaona kazi inaendelea. Uzuri ni kwamba serikali yetu inaendelea kuwalipa kadiri wanavyoleta cheti cha kukamilisha eneo kadhaa. Maanake mradi huu malipo yanatoka kwa kukamilisha kazi moja moja. Ukikamilisha hii unalipwa, ukikamilisha hii unalipwa, hiyo mpaka mwishoni. Hatuwapi tu tukarundika hela huko wakawa nazo, watashindwa kumaliza kwa sababu watatumia vinginevyo. Ajenge, pamekamilika, tumeridhika, tunalipa. Kwa hiyo mpaka hatua hii tumelipa. Hatua anayoendelea nayo ambayo inakamilika hiyo, wakishamaliza tu tunawalipa. Hakuna shida ya pesa kwenye ujenzi wa daraja hili. Nataka niwaambie Watanzania waliokuwa na mashaka kwamba miradi ya kimkakati itakwama, hakuna mradi wa kimkakati utakaokwama. Miradi hii ilianzishwa na serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi, na liwaahidi, Chama cha Mapinduzi kiliwaahidi Watanzania kitatekeleza miradi hii na itakuwa endelevu na itakamilika. Tulipoanza mradi huu chini ya Rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, ilikuwa inalenga kuwanufaisha Watanzania. Na sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya 6, anaiendeleza miradi hii yote. Na ndio kwa sababu sisi hatulali usiku na mchana, tunamsaidia kazi Mheshimiwa Rais, tutahakikisha kwamba miradi hii inakamilika. Na ndio kwa sababu nimekuja na mawaziri wanne hapa, tunapita kwenye miradi yao kuhakikisha kwamba kila mradi unasimamiwa, unaosimamiwa na waziri yoyote yule unaenda vizuri.
Daraja hili umuhimu wake ni kwamba linaunganisha ushoroba wa Ziwa Victoria ambao unaanzia Sirari, Bunda, Mwanza, Sengerema, Geita hadi Mtukula, lakini pia linaunganisha kwenda Kigoma, linaunganisha kwenda Rusumo na kwa maana ya Rwanda, na linaunganisha pia Ngara kwa maana ya Burundi. Kwa hiyo litahudumia sana mikoa ya Mara, Simiyu, Mwanza, Geita, Kigoma na Kagera, lakini pia litaunganisha nchi ya Kenya, nchi ya Uganda, nchi ya Kongo, DRC Congo, nchi ya Burundi kwa maana ya ukanda huu. Kwa hiyo tunaamini kukamilika kwa daraja hili litachochea sana uchumi wa kanda ya Ziwa, lakini pia uchumi wa nchi kwa ujumla.